Sasa chumvi
Tumwage maji wazee.
Mwaga maji, mbona yako baadaye.
Sasa wakati tunayemwaga maji, gazeti la Nipashe la leo limeandika
Na bwana mwanga wa jamii.
janga la shisha pamoja na michezo ya kubahatisha vimeishitua serikali. Hilo ni Nipashe.
Serikali sina intelijensia jamani, mbona imechelewa sana?
Eh?
Si intelijensia mbona imechelewa sana?
Bwana wewe.
Shisha supermarket zote kuna mitungi ya shisha, flavor zinauzwa, zigi za kunyongea ndumu.
Sasa sikiliza ndimo.
Ndio.
Mwananchi habari hiyo hiyo limesema talaka na shisha pamoja na kubeti bado janga, lakini kibano kinakuja
Kibano kinakuja kwenye nini? Kwenye talaka, kwenye shisha, kwenye kubeti.
Talaka hawezi kubana watu. Itakuwa mwenye shisha.
kwenye shisha huko.
Kwenye betting kuna revenue ya hali ya juu.
Eh?
Kusanya mapato juu eh?
Kwa hali ya kiwango cha lami.
Kusanya mapato kweli, serikali inakusanya mapato mengi sana.
Sasa kwenye shisha, unajua mimi bwana nashangaa sana. Yaani tunaulizana magongo ya nini wakati tumepeana taarifa kuna nyoka. Sasa nyoka anapigiwa makofi. Ukisema kuna nyoka tarajia watu watokee na magongo, marungu, au sio bwana?
Eh?
Mwizi akimbizwi kwa mlozi bwana. Mwizi.
Mwizi.
Wapi? Haiwezekani Musa.
Au ndio kamata mwizi man.
Haiwezekani haya maigizo. Umenifahamu? Hii mitungi ya shisha VETA hawatengenezi unajua.
Eh?
Wala SIDO.
Inaagizwa.
Eh?
Swali gani? Hii mitungi ya shisha hii hawatengenezi VETA wala SIDO.
Eh, ndio.
Unanielewa vizuri?
Inatengenezewa wapi?
Inapotengenezwa huko.
Eh.
Ila inapita bandarini pale na airport.
Kwa sisi tuna import
Na siku zote nikwambie tu,
Ndio.
miamvuli inauzwa sana msimu wa mvua kuliko kiangazi. Kwa hiyo ukiona mfanyabiashara ameona mitungi ya shisha ni biashara, maana yake inahitajika sana.
Eh?
Sasa swali moja, zile flavor zinazowekwa kwenye shisha zinatengenezwa na mama muuza vitumbua au maandazi?
Ndio.
Mosiana ndio anatengeneza.
Ndio.
Zile flavor zinatoka nje. Mimi sidhani kama kuna magome hapa. Mimi hapa labda mdalasini na tangawizi.
na iriki.
Flavor ya shisha ile inayokaa pale juu ile ambayo ndio unaivuta ile inakupa ule moshi.
Hivi inakuwa na flavor gani? Banana, strawberry.
Kwa taarifa ambazo
Strawberry haikosekani.
ninazo, flavor yoyote unayotaka, hata ukitaka kuwekewa nani huko mdondoko, ngada.
Flavor ya ukwaju.
Watu wewe tu na mtima wako.
No.
Ila mimi mtu ambaye ananishangaza ni muuza mtungi wa shisha.
Ndio.
Yeye anavuta wakati anakoleza kama treni ya zamani za makaa ya mawe.
Eh?
Yule muuza mtungi wa shisha yule anayekuletea 15,000 anauza, najua mpaka bei. Anayekuletea lazima akoke. Apulizi nje, anavuta ndani. Pwaka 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 pwaka.
Yaani unakoleza.
Hapo.
Eh?
Mimoshi kebwa. Ndio anatoa tena filita yake, unapewa wewe pipe baba, unachomeka filita yako na wewe pwaka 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 pwaka.
Ule utafiti uliozungumza kwamba pafu moja la shisha ni sawasawa umevuta sigara 200.
Hawasikilizagi mpaka waumwe. Nenda zako. Wana sasa hivi imeenda mbali, mabinti mpaka wanamiliki ule mtungi.
Eh?
Baki tulipoanzia ilikuwa michache. Ilikuwa lazima uende sehemu husika ambapo inapatikana ile mtungi wa shisha, unatokotaga hivi. Sasa hivi mpaka kwenye maduka nani mitungi ipo. Nilisafiri na timu moja hivi, alafu
Miongoni mwa wale.
Bosi wetu, mmoja kati ya bosi wetu ni binti ana kimtungi chake.
Kasafiri nacho.
Namsikia kabisa, bwana hapa mimi naona nishamaliza, yani naenda zangu ndani saa hizi, nile shisha yangu. Nikamwambia kwani hapa wanauza hapa, mbona hapa kawaida? No, nimesafiri na mtungi wangu. Na ana flavor yani kutokea kwenda zinapopatikana mpaka na mtungi wake. Na sasa hivi imeanza kuja mitungi ya umeme, sio mpaka ukoke mkaa.
Hivi vibe lake ni sawa sana kuvuta sigara, kuvuta bangi, kuvuta unga.
Wewe na vitu vingine vidogo vidogo jaribu.
Eh?
Usitusumbue sisi. Una hata marafiki wanavuta shisha bwana.
Wakati unauliza vaibu lake, na mimi nataka kujua ina utamu gani?
Si ndo hapo?
Bwana Chumvi, tusijizime data. Kuna watu tushazurura nao, kuna watu tushakaa nao. Wewe si siku moja tulikuwepo wote ile hoteli ya nani tulioitwa pale na mmoja wetu katika meeting akawa analipeleka.
Ndio, ndio.
Sasa mbona hujamuuliza pale pale?
Sasa usimwage nani na wewe bwana.
Mbona hujamuuliza pale pale bwana?
Usije ukalimwaga na wewe.
Lina. Ungemuuliza pale pale lina ladha gani hili baba?
Vibe yake ikoje?
Maana
Unamwona mtu analikoka tu, alafu anaumwaga moshi juu.
nakwambia hivi. Alafu sasa walivyo wenyewe. Yaani kama mkomboti, kama mbege. Unalipuka, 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 unampa mwenzio, anachomoa filter yako, unampa mwenzio. Mwanzo mimi nilikuwa najua mbona wanashare pale mdomo sio tambukiza.
Kumbe kila mtu na nani yake.
Pale ile pipe juu ina kifilter. Kwa hiyo akija yule mwenye mtungi kuna vifilter mnapewa kila mtu cha kwake.
Kwa una
Kwa hiyo unakipachika pale cha kwako unakitundika, unachomoa unampa mwenzio pipe. Naye ta yakitokea magonjwa ya mfumo wa hewa wavuta shisha. Shughuli.
Sasa anatokeaje? Kwa sababu kila mtu ana pipe yake, ana kina nini kimfuniko chake.
Sasa kimfuniko chake sikoje kuvuta tu.
Amshei.
Mwingine akikoholea hapa.
Ila mimi chumvi.
Bacteria. Wewe sikiliza.
Mimi kama wewe bana, wewe unataka ujue ladha yake, mimi nataka nijue vibe yake. Vibe yake ni sasa na mtu aliyevuta bangi, aliyevuta sigara, aliyekunywa pombe, aliyekula gari, eh?
Hamna kitu. Hamna vibe la hivyo.
Na utamu wake.
La utamu wake kwa utafiti niliofanya ni steam tu ya kawaida. Ila muuliza na madhara sasa. Maana wakati unafikiria utamu, kumbuka na madhara. Hata HIV si hivyo hivyo. Wakati unafikiria utamu, kumbuka
Na madhara.
Kwa hiyo utamu watakuwa
Sasa
Wakati unafikiria utamu, kumbuka na madhara yake.
madhara sio kama hivyo utafiti chumvi, pafu moja la shisha ni sawa sana na mtu aliyevuta sigara 200.
Wenyewe wanakwambia hayo maelezo tu, vitendo hamna.
Sasa unaona hapo?
Chumvi tunarudi chumvi.
Kwa hiyo ni